Jean ame mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast. Si jambo jepesi kuwa mchezaji bora wa ligi ambayo inatoka wachezaji wenye vipaji vikubwa kama Ivory Coast.
Kwa Tanzania mchezaji akiwa mzuri anafikiria kuja Simba ama kuja Yanga. Yaani akiwa mchezaji wa timu nyingine, kwa mfano Kagera na Mungo, thinking yake ni kwenda Simba, ni kwenda Yanga. Lakini kwa mchezaji wa Ivory Coast akiwa mzuri, thinking yake ni kwenda Ulaya. Na kwa umri aliokuwa nao Jean Charles Ahoua ni umri sahihi wa kwenda Ulaya. Nini kimemleta Simba Sports Club? Ni maslahi. Aina ya fedha ambayo tumekea ilikuwa ni fedha ambayo inamshawishi kabisa kubadilisha mawazo yake na kuja Simba Sports Club. Na ni mchezaji umri wake bado mdogo, miaka 22, na ni mchezaji ambaye anaweza akakupa vitu vingi uwanjani, na ni mchezaji ambaye anatoka katika taifa la soka. Unajua Ivory Coast, mchezaji akicheza mpira nyuma yake ana mifano mingi mizuri ya kuifuata kwa maana ya role model. Kwa hiyo Ahoua hauna vitu vingi vya kumwambia kwa sababu mtaani kwao anawaona wakina Drogba, anawaona wakina Kalu, anawaona namna ambavyo wamenufaika na mpira wa miguu. Na yeye akilini mwake anamwambia kwamba ili niwe kama wakina Drogba, maana yake inabidi kufanya vizuri uwanjani. Na sehemu aliyoipata kwa maana Simba Sports Club ni platform kubwa ambayo akiitumia sawasawa anaweza akafanya vizuri. Leo unaona tumemuuza Inonga Baka kwenda FAR Rabat, lakini tumeshauza watu kwenda Al Ahly, watu kwenda Berkane, na sisi kwetu milango huwa iko wazi. Mchezaji akionyesha kiwango kikubwa na tukapata ofa nzuri na tukaamini ya kwamba mchezaji anakwenda kukua kwenye upande wa career yake, sisi milango iko wazi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya Ahoua ambayo akiitumia sawasawa atanufaika yeye binafsi.
Naam, nadhani mfano mzuri ambao hupo wachezaji msimu huu ni watatu ambao mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast anakuja kucheza ligi kuu ya NBC, wakitangulia Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, lakini pia mmoja wa wachezaji ambao waliunda kikosi bora cha msimu huu ambao ulikuwa umemalizika, Kipre Junior, naye msimu ule alisajiliwa kunako ligi kuu ya NBC Azam FC. Unaweza ukapata mfano aina ya ubora ambao wako nao. Tukasubiri kuona mashine mpya hii Msimbazi kitu gani ambacho itakwenda kutoa. Watu wananiuliza Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, nikawaambia wakamuulize Shomari Kapombe. Tuanzie hapo.
Joshua Mutale ni mchezaji mzuri. Kwanza tazama takwimu zake msimu uliopita, kwa nafasi anayocheza funga magoli 10 na assist karibia 8, ni ishara ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini tazama umri wake, ni mchezaji ambaye bado anafundishika. Unajua kuna wakati mchezaji anafikia ukomo wa kuelekezeka tena. Kwa Joshua Mutale umri wake bado ana uwezo wa kuchukua mawazo mapya na kufanyia kazi. Ni mchezaji mwenye mwendo na hao wamekuwa ni wachezaji wa kaliba Simba. Mchezaji ambaye anaweza akakimbia na mpira, akafanya maamuzi mazuri na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana spidi, na football ya kisasa ili uweze kushinda lazima uwe na watu ambao wanaweza kukimbia. Kuna counter attack, kuna kuanzisha mashambulizi ambayo wapinzani wamejisahau. Hapo ndipo ambapo utakuja kuona umuhimu na ubora wa mtu kama Joshua Mutale. Kwa hiyo Joshua Mutale ni mchezaji mzuri. Anakuja kuja kama Chasambi, anakuja kuja kama Kibu, anakuja kuja kama Edwin Balua, lakini yeye ana vitu vyake vya ziada kwa maana ya accuracy yake hasa anapokuwa na mali mguuni.